Nianze na haya. Rais William Ruto ametetea hazina ya Hustler Fund akisema imewafaidi Wakenya wengi hasa wanaotegemea mkopo wa pesa kidogo kuendeleza biashara zao. Akiwasuta wale wanaosema kuwa hazina hii imefeli na mikopo iliyokopwa haijarejeshwa, Rais Ruto amebaini kuwa asilimia 83.3 ya mikopo iliyokopwa tayari imerejeshwa.
Baada ya tume ya kutetea haki za binadamu ya KHRC kusema kuwa hazina ya kitaifa ya Hustler Fund imekosa kuwawezesha Wakenya walio chini kiuchumi, sasa Rais William Ruto amejitokeza kimasomaso akisema pengine tume hii haina uelewa wa masaibu ya Wakenya waliokuwa wanakusudiwa kusaidika na Hustler Fund.
Our critics, the naysayers, the perpetual pessimists, and the chorus that never sees anything working in Kenya would have you believe that the Hustler Fund is a failure, as it is indicated in today's newspapers. They say this because they either do not understand or refuse to acknowledge the daily realities of millions of Kenyans this fund was designed to empower. In just under 3 years, it has disbursed over 72 billion to 26 million Kenyans.
Akiongeza kuwa watu wengine wanaopinga hazina hii ni wale ambao hawafahamu faida ya pesa kidogo zinazokopwa kama shilingi 500. Akisisitiza kuwa Wakenya wa kiwango cha chini na ambao wamekuwa wakikopa hela hizi tayari wamewekeza akiba ya shilingi bilioni 5 tangu walipoanza kukopa.
People who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody because they don't understand the hustles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya down there, where 500 shillings can make somebody earn a living, be able to put food on their table, and be able to go about their businesses.
Na kutokana na dhana kuwa mikopo mingi iliyokopwa haijalipwa, Rais Ruto ametupilia mbali usemi ule akisema tayari asilimia 83.3 ya mikopo iliyokopwa imelipwa. Aidha, ameweka wazi kuwa Wakenya zaidi ya 650,000 wako na uwezo wa kukopa zaidi ya shilingi 150,000.
Those same critics are spreading fear and despondency by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts. The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%.
Rais Ruto aliyasema haya alipokutana na baadhi ya wawekezaji katika sekta ya kibinafsi kujadili mbinu mwafaka za kufanya biashara katika sekta hiyo.